Okay. Niwakaribishe kwenye session ya leo, nafurahi kuwa na nyinyi tena siku nyingine. Tulipoishia juzi tunaendelea leo na mada yetu ikiwa ni OSPF pamoja na floating static routing na access list. Sasa tufanye recap ndogo ya OSPF. Tuliona jinsi ya configure OSPF. Tukasema kuna kuelewa, tunasema OSPF hii ina stand for open shortest path first, ambako hii divide network, sijui ndio hivi inaandikwa, divide network into areas whereby all area must be connected to area 1, area 0. Area 0 is a backbone network area. For our concern, we will only deal with area 1. Na hata kule wenyewe waulizi sijui area, hata kuuliza area 1, I mean we will only deal with area 0. Lakini hata wakikwambia area 1 haimaanishi watakupa hadi area 3 ambazo unahitaji si kufanya visual link, hamna. Sawa? Utaona tu area 1 na area, hata area 1 na area 0. Kama utataka kufanya multiple area itakuwa ni vizuri. So kwenye hii hapa ukiwa unafanya configuration, we say for all dynamic we use direct connected network for configure routing protocol. Ili naomba ulikumbuke sana, usio ukatumia remote network kama ilivyo kwenye access. So nini kinatakiwa kufanyika? Nafungua ile packet tesa yetu sasa, tuanze kureview na kuendelea. Okay. Sasa juzi tulikuwa tuna hii network. Kwa kukumbushia, naomba niichukue tena hii niipeleke kwenye note, kwenye studying area yetu hapa. Tuiweke hapa. Tulisema kwamba nikiwa kwenye router, let's say a router hii hapa, direct connected ni hii link hapa na hii hapa pamoja na hii. So nategemea nione utaniandikia direct connected hizi zote. Utaandika routing ya huyu na utaniandikia routing mwingine wa 10.10.10.0/30. Tutafanya subnet kulingana na hizi side annotation. Kuna watu tukumbushane kidogo. Lakini nikiwa kwa router huyu tulisema direct atakuwa ni huyu hapa. Ni direct kwa maana ameatachiwa hapa. Kwa maana ni direct, na huyu hapa kwa sababu ameatachiwa hapa. Kwa ni zile ambazo zimeatachiwa kwenye interface za router ndo direct network. Ambako hapa nategemea kwenye router B sasa tuwe na 192.168.10.0/24 na 10.10.10.0/30 hivyo. So hiyo ndo tutakuwa na ndo direct za router B. So baada ya kugundua direct, creating configuration, sasa mambo mengine hatuelezei sana. Unasema tu router OSPF, utaweka process ID, alafu utakuja router ID if you are given, if you have been given, but not necessary. Kama huja be given usihangaike, ambako hapa itakuwa in IPv4 format, means ikiwa labda a.b.c.d hivyo. Baada ya hapo utaandika network. Network utaandika labda network yako, ngoja niandike your direct connected network, alafu your subnet nani wildcard mask of your direct connected network, ambako hapa sasa ukishaweka hivi utakuja kuweka area ID, ambao area ID na 0 mpaka tuliona mpaka milioni ngapi ile mtu alisoma juzi, trilioni ngapi sijui, milioni trilioni 4 la milioni ngapi sijui na shilingi ngapi hizo hizo. So mfano kwenye network niweke hapa example ili tuelewane, ni ile kwa mfano 192.168, let me take this one, dot 8 dot 8 slash 024. Wildcard mask ni sawa sawa na 255.255.255.55 kutoa subnet mask. Kwa nachukua itakuja kuwa ni 255.255.255.55 kutoa 24 ni 255.255.255.0. Hii hapa ni hapa. So baada ya hapo sasa tutapata wildcard mask yetu ambayo itakaa ni 0.0.0.255. Kwa nakuja sasa kutengeneza network yangu, naandika router OSPF 10 network, sijapewa mask, sijapewa ID, so usipambane nayo. Network dot 8.0 0.0.0.255 area 0. Nimemaliza. Kwa kama ule mwingine pia nitaandika network yule wa 9 68.0.0 0.0 0.0.0.255 area 0. Yule mwingine pia wa 10 nitamwandikia network 10.10.10.0. Sasa kumbuka yule wa 10 ilikuwa ni 255.255.255.252. So ukija kutoa wildcard mask yake hapa utapata 255.255.255.255 utoe. Nafanya tu recap eh. Kama nikikuacha hata kwenye recap afu au tulikuacha juzi, naomba useme. Utapata hivi tatu. Kwa hapa utakuja kuandika 0.0.0.3 area 0. Naomba ukumbuke naomba ufanye namna yoyote uweze kuikumbuka wildcard mask, kwa sababu huwezi ukafanya access list kama hujui wildcard mask. Anaweza akakwambia zuia wawili tu kwenye hiyo network. Kama hujui wildcard mask ambayo itamzuia watu wawili tu, aisee uamki. Kwa hiyo hizi wildcard mask na subnet ni mapacha. Yaani unatakiwa kuijua subnet ili uweze kupata inverse yake. Inakusaidia pia kujua kama unablokiwa wawili ni wawili na utablock vipi. Okay. So hiyo ndio ilikuwa recap ya OSPF. Na ndo hichi ambacho tumesema nimekiweka hapa OSPF kwa sababu tulikuwa tushaisoma. Ila kuna kitu natakiwa kukiongeza. OSPF can be configured per interface basis. Niandike hivyo. OSPF unaweza kuconfigure per interface. Nimeikumbuka hapa nikasema nikiongeza hichi kitu. Nikisema per interface namaanisha nini? Namaanisha kwamba Unaingia kwenye interface. Kwa mfano hapa, tuangalie hapa makini. Kwa mfano upande wa B uangalie ndo haujachafuka. Angalia upande wa B hapa. Haya, angalia interface hapa ni pointi hii hapa na hii hapa. Badala ya kuandika hizi direct connected network zao, mimi nitatumia tu interface. Nitaingia kwenye interface. Nitasema hivi interface 0 0/0/0. Si nimejua ni area 1. Nitasema tu IP OSPF area 0. Nimemaliza. Kama kuna kitu hapa tutaangalia, lakini ngoja tuone. Let's say tunaingia hapa na enable do show interface brief, do show IP interface brief. Okay, sasa hapa kuna interface hizi mbili. Sawa eh? Sasa mimi nataka ni add interface moja hapa ya loopback. Interface loopback 0. Interface loopback ni visual interface. Na ni kwenye OSPF lazima uwe na loopback interface. Ni sio lazima lakini ni lazima. Naweza nikasema hivyo. Kuna watu wengine unaweza kuingia kwenye organization haipo hiyo loopback. Lakini it is necessary to have a loopback interface. So naweza nikaipa yoyote, nikasema labda 192, I mean IP add 25 nani 5.5.5, naipa ile ya constant kabisa, yani inakuwa ni constant, haiende haiwasili, inakuwa fixed. Nikiandika 255 255 255 maana yake ni slash 32. Nikiweka description hapa nikasema loopback interface. Hii nimeiweka tu kwa ajili ya kuonyesha namna ya kufanya configuration za OSPF kwenye interface. Nikisema do show running interface loopback 0. Huku ni packet tracer. Do show run in section loopback. Do show running. Ndio utajua hujui na packet tracer. Haya. Mtafute ile loopback. Ipo? Umekataa? Acha basi. Hii hapa. So tumeshaipa IP address. Lakini ukiona hizi nyingine kwenye OSPF kuna kitu kiko hapa. OSPF ni process number 10. Kumbuka bado haijawa kwenye routing table na tutaona leo sasa ni kwa nini. Alafu kuna hizi network ambazo tuliziconfigure juzi. Kwa hiyo sasa angalia interface kwa makini hapa. Hapa haina chochote. Sasa naenda kuifanya hivi IP OSPF. Kuna process ID of course 10. Alafu unasema area 0. Huyu umemaliza. So kwenye ile command yetu hapa sio kavukavu hivi. Ni unaanza na neno interface 00/0/0/0 IP OSPF, unaandika process ID. Kumbuka process ID not necessary zifanane. Lakini kwenye router moja ukiweka process ID hii na hii inakuwa ni two networks, two different OSPF. Lakini ukiweka ukiwa router moja na nyingine sio lazima zifanane. Huku inaweza kuwa ni 10, kule ni 200. Isipokuwa ukiwa unafanya EIGRP routing protocol, kama utaamua kuisoma, I say ukiweka process ID ni 10, unabidi kote uweke 10. Usipoweka haziform, hazitaleta adjacency, yani hazitashirikiana, hazitaoana. Kwa hapo utaandika area of area ID. Sample hapa ni IP OSPF 10 area 0. Tunaenda wapi huku? So tunaweza tukasema sasa kwenye interface nitasema interface 0/0/0, alafu nitakuja kuandika IP OSPF process ID, alafu nitaandika area Area ID. So eg nitaweka IP OSPF 10 area 0. Kwa hapa nakuwa nimesha setting. So nikija huku nikasema si nimeshasema IP OSPF, nikasema do show running. Unatakiwa kuangalia vitu kadhaa hapa. Hapa utaona OSPF haijawekwa ile ya loopback, lakini ukiingia kwenye loopback hapa kuna OSPF. Sasa ukija ukifanya configuration za network, hata hii network itaonekana kwa wengine kwa sababu tayari iko kwenye areas, kwenye process ID 10 area 0. Swali kwenye OSPF mpaka sasa. Swali? Kwa ukimya huo tuko pamoja. Okay. Now let's see floating static routing. Nimeweka kwa sababu unaweza kukutana nao wakati unasoma OSPF. Floating static route, this is a backup routing obtained by changing the distance, administrative distance of static routing. Whatever static route is and direct connected, full specified. I mean, kumbuka direct connected tunamaanisha ile imewekwa kwenye interface. Usi confuse direct connected ya static na direct connected networks za OSPF na EIGRP. Direct connected kwenye static tunamaanisha tumetumia nini? Interface, outgoing interface. Kama unakumbuka juzi tulionyesha sample hapa. Yaani niwaonyeshe hapa tukumbuke, nisije nikawa confuse. Hii hapa. Hii ndio direct connected. Kwa hiyo nikiongeza distance hapa nikaweka labda hivi, ndio maana ya kubadilisha sasa. Kwa hiyo inaweza ikawa direct connected, full specified au recursive. Recursive ni ile ambayo unatumia next hop. Next hop. Nikisema next hop kama ni static nikiwa hapa, next hop wetu ni huyu dot mbili. Nadhani tunakumbuka na tulizungumza sana hapa. Haya. Kwa hiyo sasa hapa obtained by changing the administrative distance of static route. Kwa mfano sasa hivi kwenye, sio kwa mfano exactly, nikisema hivi, yani hiyo ndo maelezo yake tu kifupi, to be higher than the dynamic or even static or even existing static. Sasa kwenye exist static ni pale ambako unakuta organization ina linki mbili kwenda sehemu moja. Yaani kwa mfano hapa pana linki nyingine imekuja hapa tena. Kwa hiyo unakuta huku ni 10.2 alafu huku ni 11.2. Hizi ni linki mbili tofauti. Kwa hiyo static inaweza ikatumika moja hapa na nyingine ikakonfigure kwenye hapa. Lakini hii ya pili itapewa distance kubwa ili iwe kama backup. Kuna swali hapo? Kama mjanielewa nirudie.
Rudia hapo.
Ehe, iko hivi. Kwenye hiyo nilichoandika hichi kineno hapa, even or even existing static. Hii inatokeaje kwenye existing static? Unakuta organization ina router A na router B. Sawa?
Mm.
Sasa kwenye router A kuna linki ya kwenda kwenye router B ambayo kama hapa ni /01, hapa ni /1 slash nani 0/1 mfano. Hii ni 1 1 hiyo. Alafu wameweka tena linki nyingine hapa. Yaani ina linki mbili. Kuna 0 hii tuseme ndo 01. Hii hapa ni 1/1. Sawa eh? Sasa huku kuna users na huku kuna user. Unakuta hapa kwenye A ika configure static route ili iweze kwenda Kwa hawa user huku, lakini ameipitisha kwenye interface. Ngoja niipe interface number hapa, naweka ni moja, hapa ni mbili. Hapa ameipitisha kwenye 1, hii amepitisha kwenye 1. Si default static tunajua administrative distance yake ni moja, si ndio? Ila akataka pia apitishe static nyingine kwenye hii interface ya pili hapa. Ndio hichi maana yake even for existing static. Ila kwa kuna scenario ya namna hii, sio? Umeelewa? Sio ni link ile ile, a a. Kwa hiyo kuna link mbili tofauti za static. Hapo ndo tunaweza tukapiga floating static. Lakini floating static mara nyingi inatumika kwenye issue za dynamic. Ukiconfigure kwenye static mwenzake, maana kuna route mbili. So hapo utakachokifanya hapa, si tunajua distance ni moja. Hapa kwa mfano ninakuja kuandika sasa static route yangu, nitasema hivi kupitia kwenye link mbili sasa, kwenye ile link ya pili nitasema interface, I mean route IP route, nitaandika destination yangu, destination subnet of destination, alafu ngoja kwanza, destination IP subnet of destination, ngoja, subnet of destination IP. I mean nikiandika hivi tumeshaanza kusoma, tumeanza kuelewana lugha. Haya, alafu hapa sasa nitaandika next hop. Nimechagua ya next hop hata kama ni direct connected IP, lakini nitakuja kuongeza value. Sasa ile si moja, nitaweka hata tatu au mbili au tano. Nitaandika tu value hapa tano. Hii tano inamaanisha nini? This mean distance, administrative distance. Kwa nimeibadilisha ile administrative distance. Kwa nikiandika tano hapa mbele nimebadilisha administrative distance. Kwa hiyo ninasababisha sasa hii router ikikatika, hii hapa inainuka, lakini hii haitakuwa kwenye routing table mpaka hii hapa ikatike. Mmenielewa? Mmenielewa saizi mantiki yangu eh?
Engineer,
Naam,
engineer, Sijui nimeelewa vibaya, ulisema lakini hiyo route namba moja lazima iwe dynamic.
ndio kaka. Ah ah. Haujaelewa vibaya kaka, nikutoe wasiwasi. Lakini nilisema kwamba ikiwa dynamic hiki hapa ndio nilikuwa naelezea kwamba hii floating unaweza ukaweka pia kwenye static, lakini ili iwe kwenye static lazima uwe na scenario yenye linki mbili hivi. Kwenye dynamic hatuhitaji linki mbili. Kwenye dynamic hatuhitaji linki mbili. Either uwe na linki mbili au uwe na linki moja, dynamic inaweka. Sasa ili kwenye dynamic tutaona kwenye hii real simulation yetu ambayo tunayo tayari. Lakini kwenye static ukiwa na hizi option, ukiwa na scenario namna hii ndio utaiona clear. Ila ukiwa na linki moja afu ukafanya floating static utakuwa una nani, una duplicate command. Kwa sababu ukifanya labda ufanye direct afu backup yake ufanye full specified. Sio, umeelewa? Ila ili static ionekane vizuri ukiwa na hizi scenario ndo inakuwa exactly what we need to see. Sawa eh? Hii hapa tu practice. Alafu ikikata kwenye static tu practice hii scenario. So hapa na maana kupata muda practice. Alafu tutakuja tuone baadaye. Ehe, tuendelee kama mna swali. Sasa kama ni hivyo basi, what we need to do is, mfano sasa hapa naomba sasa tufanye real practical. Nikija kwenye router hapa, by default tumeconfigure hizi show IP show running. Nikishow running naona vitu viwili, naona static routing, lakini pia naona na OSPF. Ngoja nikuonyeshe static route hizi, kuna default na kuna hii. Hii default tuliweka kwa nini? Tulikuwa tunaelezana vitu gani? Sikumbuki. Lakini kuna hii hapa na kuna hii. Si umeona eh? Ukiangalia zote zinaenda sehemu moja.
Hii default hii na hii hapa, hata default inabidi uibadilishe, kwa sababu usipoibadilisha default inaweza ika overwrite OSPF. Kwa hiyo sasa ukija ukiangalia hapa kuna static, OSPF pia ipo, ila ukisema show route, show IP route, utaona peke yake static. Hii hapa, hii S ina stand for static. Kwa nini OSPF haijaja? Haijaja kwa sababu tayari kwenye ile administrative distance tulikuwa tunazisoma juzi, OSPF iko nyuma. OSPF iko nyuma. OSPF iko nyuma. Tuliweka wapi ile administrative distance? Yobo. Halo. Sikumbuki tumeweka wapi, nitaitafuta. Lakini administrative distance nadhani tulielezea juzi za kila routing protocol. Sijui kama nilizitaja hapa. Ila OSPF ina 120, 110, 110. Static kwanza kuna direct network. Hii hapa ni 0, hii haiwezi kubadilisha. Static ni 1, OSPF ni 110, RIP ni 120, internal EIGRP hizi zishike in term of ikiwa ni 90, BGP ni 20, sikumbuki mimi na wasiwasi nayo hii. Sawa, ISIS ni 115, 115. Hii hapa ni exterior EBGP kama sijasahau. Okay, sasa static ikisha kuwepo inazo varieties nyingine haziamki, hauwezi ukaziona kwenye routing protocol. Sasa basi, ili unielewe, tunaenda kufungua router zote mbili alafu tunabadilisha. Kwa hiyo hapa nitaandika enable, nita show running kupata zile command za router hizi hapa. So nitakopi hapa, nitakopi tu hizi command, wala sipati shida. Ukibadilisha tu OSPF itaamka. Alafu kwenye router, huyu ni router mbili, router B tukumbuke kabisa. Alafu router A yeye atakuwa na, tutabadilisha zote, lakini kuna siku tutabadilisha zote. Haya, baada ya hapo utakachokifanya huku mwisho sasa utaweka tu hiyo OSPF. Si unatakiwa kujua OSPF si ndio umeiweka ina 110. Tumesema I obtain by changing administrative distance of static route to be higher than the dynamic or even a static route. Yani dynamic kwa dynamic hapa tuliotumia ni OSPF. Kwa hiyo iwe kubwa ni iwe ianzie 111. Kwa hiyo mimi nitaweka hapa 111. Yaani nikishaweka tu hivi imeenda hivyo. Uandiki chochote. Wewe unaweka tu hivyo. Unaenda kwenye router B configuration una paste. Usifanye chochote kingine. Nenda upande wa pili pia Kwenye router A una paste. Then do write.
Bro.
Naam.
Sorry, hapo tumeandika 111 badala ya 110 ya nini? Ya
OSPF.
OSPF, yeah.
OSPF tayari direct ni 110, sawa eh? Sasa ili uweze kufanya floating zile static zilizopo, kwa sababu static si moja na ime overwrite OSPF. Ndio maana nikija hapa kwenye kushow routing, kwenye kushow route sasa hivi nikishow itakuwa tofauti. Ngoja nionyeshe kwenye hii previous command. Kwenye hii kushow routing ulikuwa unaona ni static. So ili uweze kufanya floating zile static unabidi uzibadilishe ziende kwenye higher than normal, yani ile OSPF. OSPF si 110, si ndio kaka?
Nakupata.
Kwa hiyo unaweka 111, yani iwe higher than the existing static than the dynamic routing. Kwa hiyo dynamic tuliko nayo ni OSPF. Kwa hiyo ili niweze kuifanya ile static iwe floating, yani iwe backup, maana yake iende kwenye higher OSPF routing. Maana yake
Mimi naomba niulize swali. Kama kwa mfano tulikuwa na IRP kwenye router yetu, alafu tunataka tuweke OSPF, maanake tunachukua tunaweka sasa 220 na 230 au maana unaona kama vile umejumlisha pale na ile iliyokuwepo kule.
Ah, hapana, sijajumlisha. Hapa naweza nikaweka yoyote, hata 150. Yaani mimi sijajumlisha na static. Ah ah, nimeamua tu kuadd kubwa zaidi. Ikishakuwa tu 11 sinakuwa kubwa. Naweza nikatumia nikafanya 120. Hapa nikafanya 120. Umeelewa kaka eh?
Kwa hiyo tungekuwa na IRP.
Yaani mfano una IR RIP, si ndio? Unamaanisha tungekuwa tuna static na RIP, si ndio?
Yaani tungekuwa sana, yani tungekuwa na RIP alafu tunataka tuiweke OSPF kwenye hiyo router ambayo ina RIP.
Ah, sasa ukiwa na RIP ukaweka OSPF, by default OSPF ndio itatake control kwa sababu ina low administrative distance. Kumbuka tulisema juzi administrative distance is the trustworthiness of the routing. Tukasema kwamba
Hiyo naelewa. Yaani mantiki yangu ni kwamba kwa mfano nimeset ile router iwe na RIP. Alafu nataka niibadilishe sasa. Yaani baada kwa mfano hapo si ilikuwa kwenye static, umeibadilisha umeweka kwenye OSPF. Sasa ndo mimi sasa nilikuwa na RIP, nilikuwa na kwa mfano sasa ni hiyo RIP nataka niweke OSPF au tayari nataka hapo endelea, alafu tuonyeshe kwamba ubadilishe kwamba utoe kwenye OSPF uende kwenye RIP tena.
Ah, sasa kwenye ukiweka RIP haitaamka. Ngoja nikwambie kitu. Kwa mfano nina OSPF, nimekuelewa? Kwa mfano OSPF, afu nikaweka RIP, OSPF ndio inatake control hata ufanyeje. Ukitaka OSPF iwe backup, unatakiwa kubadilisha distance. Sasa namna ya kubadilisha distance kwenye OSPF ni tofauti. Kwanza kuna command tunatakiwa kuzirun hapa, hatukuzirun. Tunatakiwa kuiondoa kwanza ile ya kwanza. Nasikia? Yaani tunatakiwa kuondoa kwa
Kama ulivyofanya kule kwenye kuibadilisha static kwa OSPF. Haina shida.
Sorry?
Yaani kwa mfano yaani hapo si umebadilisha ile router kutoka kwenye static kwenda kwenye OSPF.
Yaani nimeifanya ile static iwe backup. Ndio. Bado nimekuacha kaka. Nirudie kitu. Hizi ndo zilikuwa routing. Kabla hatujarun ile command ya kubadilisha distance, we were needed to do this one. Let me show you something. Nikisema show do show running, utaona kwenye static kama ziko mbili. Ngoja tuone, iko moja. Iko moja. Lakini ukaweka, umeona kitendo cha kuweka hapa distance ni 11. Sawa eh?
Yeah.
Hichi hapa kinasababisha ukisema show IP route Kunasababisha OSPF iamke. Haijaamka bado. OSPF distance yake by default ni hii, sawa eh? Ngoja nifanye hivi. Not necessary kureload, lakini nataka ni observe kitu hapa kwenye packet tracer kwanza. Show IP protocol OSPF ina running, show running routing static zishabadilika. Nilikuwa naangalia kama zile routing zipo za dot moja, then show IP route ya OSPF. Hii ni limitation ya static ya packet tracer, isikutese. Ukiona haijaamka reboot, save reboot. Ni limitation ya packet tracer. Ungekuwa kwenye live route hata uhangaiki kureboot, ina take process haraka. Sasa hivi nikisema show IP route, utaona sasa hivi ni OSPF. Achana static kwa sababu bado ipo, ni default last nani, gateway of last resort. Achana hii 0.0. Lakini angalia hapo tunaona ni OSPF. Kwa sasa hivi tumemsoma kwa kutumia OSPF. Kwa hiyo ukichukua hii hapa haifanani na ile ya juzi. Hii hapa hazifanani. Hapa leo ni S, leo hapa ni O. Umeona ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumeweka float static. Kwa hiyo tumezibadilisha zile default, hizi zilikuwepo hivi, tumezibadilisha zikaenda hivi. Ehe kaka, karibu kwenye swali. Nakaribisha kama kuna swali.
Bro,
Naam.
Kwa by default tunakuwa na static.
Kwenye routing.
Yeah, tukishafanya configuration kila kitu, maana by default tunakuwa na static.
Lazima uconfigure. Kama unakumbuka the last period, kipindi kilichopita tulisoma static. Lazima configure hii hapa. Ni sisi tuliziconfigure kwenye static routing. I don't know kama ulikuwepo kwenye kile kipindi, lakini tulifanya configuration. So leo baada ya kufanya dynamic juzi hatukuweza kuamka na OSPF, nikawaambia hatukuamka kwa sababu tayari tuna static. Ili kuweza kumfanya static awe backup, maana yake inatupasa kuconfigure nini? Kuconfigure floating, yani tumuondoe, either uondoe static kabisa au configure floating. Ngoja nikwambie floating inamaanisha nini. Naomba mnisikilize kwa makini hapa. Nikisema show running, si ndio? Tunaona kabisa OSPF ina run. Naomba ni copy kitu hapa, naenda kufanya kitu ili mnielewe. Nikisema show IP route, naona ni OSPF. Tena weka hivi kabisa ili iwe rahisi kuelewa. Tumweke tuache space kidogo. Tuseme route alafu tuweke OSPF. Umeona amemlearn kwa kutumia OSPF huyo hapa. Nikisema static itakuja tu ile default. Ile default peke yake ile ya all. Manake tulisema hii tunaweka inatumikaga pale ambako there is no route to that destination. Kwa hiyo inatumwa huku. Nadhani tulifanya simulation. Sasa angalia float inavyofanya kazi. Sasa hivi static imepotea kwa sababu OSPF tumeipa static nani kubwa. Nataka nikaseme no OSPF, niizime OSPF. Utaona kinachotokea hapo kaka.
Ili unielewe. Maana yake OSPF ikianguka yule static anarudi kwa sababu umemfanya kama floating. Hapa nimemuondoa OSPF. Sasa kwa sababu ya nani, show IP route. Umeona? Sasa static amerudi. Yaani static amerudi direct hapo hapo. Sasa hivi nikisema, yani amerudi mwenyewe, yani amerudi hapo hapo. Nikisema show IP route static, utaona static sasa hivi ziko mbili. Kwa nini? Kwa sababu tayari OSPF ameanguka, lakini huyu kwa sababu alikuwa ni backup, yani tayari administrative distance yake ni kubwa, amekuwa up, amerudi. Ukija kwenye B huku utaona hadi kuna message za kwamba OSPF imeanguka, dead time expired, kwa OSPF imeenda chini. Ikienda chini naye mwenyewe anarudisha static. Umeona? Naye amerudisha static hizi hapa. Nikimrudisha ule OSPF by default watarudi. Nilikopi ili nije nirudishe. Nilikopi kwa sababu hiyo, ili nirudishe kwa pamoja. Nikirudisha watarudi tena kwa sababu OSPF bado ana small nini administrative distance. Tuipe muda eh. Imesharudi. Umeona eh? Hii hapa imeamka. Umeona? Ukiangalia hapa ndo inasoma administrative ni 110. Ukiangalia kwenye static hapa ilikuwa inasoma 111. Hii hapa ndio inasababisha OSPF akirudi tu huyo ananyimwa uhuru. Yaani sawa na naomba nitumie kauli. Ni sawa na director akiwepo, akiwa hayupo anaachiwa manager kazi, anazifanya yeye. Sawa eh? Yaani ndo kama hiyo floating. Sawa eh? Float ukimweka float ni kama manager yani. Kwa hiyo director asipokuwepo anayetawala ni manager. Ila director akirudi manager anatulia. Ndo kama ukifanya static kuwa float. OSPF akirudishwa, OSPF anarudi kwa sababu tayari ana low administrative distance 110. Ila static ambayo umemfanya zaidi ya 110, haijalishi ni 115 au 111 au 120, inasababisha yeye anakuwa kama second option. Sasa ngatumia mfano mbaya, anasema watu wanakuwa na backup eh. Sio vizuri kuwa na backup, sio vizuri kuwa na nini na backup. Ni vizuri kuwa na backup za network, sio backup nyingine. Haya, tumeelewana kaka eh? Naomba kujua tumeelewana wote?
Ndio.
Okay, basi kama tumeelewana, ninawashukuru sana kwa OSPF. Naomba ni save video kwa ajili ya kuendelea na kipindi kingine.